Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tusimame pamoja, kila mmoja na maeneo yake, tukatimize hizi dreams za Watanzania. Watanzania wana shida nyingi na wameteseka kwa miaka mingi. Kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwa cheo chake, tukajitahidi kwa uwezo wetu, hata kwa kumtanguliza Mungu, tukatatue shida zao. Hilo ndio mimi nawaomba sana. Ninayazungumza haya, nina imani kubwa message hizi ninazozungumza zitafika kwa wengine watendaji, nao wakafanya hivyo. Kila mmoja niliyemteua, nimemteua kwa lengo la kwenda kufanya kazi za serikali kwa ajili ya kujibu ilani ya uchaguzi, si kwa ajili ya kufanya kazi zake. Nikikutuma kwenda kufanya shughuli hizo halafu wewe ukajipangia zako za ovyo ovyo, nitajua tu. Kwa hiyo tusimame pamoja. Hizi kazi they are so temporary. Hata mimi this is temporary job, siko hapa kwa ajili ya permanent. Lakini kwa wakati huu tutimize basi haya ninayoyataka na mimi kuyafanya. Tutafanikiwa. Kila kazi ina challenge zake. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru, ninawapongeza sana mliochaguliwa, lakini nimeona nizungumze yaliyomo moyoni. Yako maeneo mengine hayanifurahishi sana, lakini na uhakika kupitia maneno ya leo watu watajifunza, waelewe ninachokitaka. Naibu Waziri wa Kilimo alienda akakuta mtu amejenga godown kwa bilioni 5, lakini liko kwenye mto. Godown la korosho, na korosho haihitaji kupata unyevunyevu wa maji. Nikamwona akafoka kule basi, lakini yule mtu aliyehusika wala sijamuona anapelekwa mahakamani kwa matumizi mabaya ya fedha. Sina uhakika hata PCB wameenda kumsumbua sumbua, sina uhakika. NIDA kule wamejenga hiji ofisi yao nyingine Kibaha kule, iko kwenye mto wa maji, kwenye bwawa, kitu kama hicho. Changamoto ni nyingi, ni nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu, tushikamane. Tanzania ni yetu, hayupo mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Never. Hayupo. Kwa waziri wa ujenzi ukashirikiane pia na TAMISEMI kwa ajili ya miradi mikubwa pale Dodoma. Nafikiri ni ya thamani ya bilioni 70. Si ndio? Bilioni 77. Tunaenda Dodoma. Na uwanja ule wa Msalato kuna fedha ambazo zilikuwa zimebaki, tulisema ziende huko. Ni fedha za watu gani? The African Development Bank. Tulikubaliana na yule rais wa African Development Bank, simamieni tuanze kujenga uwanja mkubwa wa Msalato, msichelewe. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole na nimetumia muda wenu mwingi, lakini mnisamehe. Mheshimiwa Katibu wa CCM, usije ukanienda ukanipa adhabu, lakini nilifikiri nizungumze haya yakiwa ni reflection ya ilani ya uchaguzi, lakini kuwapongeza ninyi wote mlioteuliwa na imani kubwa kwamba mtakwenda kushirikiana na wale wengine waliobaki mkafanye kazi za Watanzania maskini. Wanahitaji kuona matokeo makubwa, wakaone faida ya kura yao walioipiga kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa ya nchi hii. Ninawashukuru sana, asanteni na hongereni sana kwa kuteuliwa. Sasa niko tayari kwa ratiba nyingine, na Mungu awabariki sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.